Nashukuru sana uongozi wa kanisa, mchungaji pamoja na baraza la wazee kwa kuona umuhimu wa kuwafanyia watoto wetu wapate semina kwa ajili ya kuangalia makuzi yao kwa ujumla. Kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni jinsi ambavyo tunalea watoto kwa kasi kubwa kuendana na mtandao. Sasa hivi mnaona kwamba kuna mambo mengi katika sayansi na teknolojia. Kuna namna ambavyo sasa hivi makuzi yamekuwa ni ya tofauti sana. Semina yetu imeelekeza watoto namna ya kukua, namna ya kujitambua, namna ya kujiamini, namna ya kujieleza na namna ya kusimamia hisia zao. Na jambo lingine, semina yetu imewalengesha kuwaelekeza zaidi jinsi neno la Mungu linavyopenda, na katika kukua kwao wao wamejazwa zaidi na neno la Mungu. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo wazazi wengi wamekuwa busy, wamekuwa na kazi nyingi, wamekuwa na kasi, na wanadhani kwamba makuzi ya mtoto ni katika kumletea vitu vizuri, uniformu, vyakula na vitu vingine. Lakini nataka niseme kwamba wazazi wapate muda kuongea na watoto, talk, talk, talk. Watenge muda wa kuzungumza na watoto wao. Watoto wanajua mambo mengi sana ambayo wazazi hawajui. Watoto wana maswali magumu ambayo yanahitaji majibu, na wazazi wanatakiwa wakae karibu na watoto, wahakikishe wanawapa majibu sahihi. Na zaidi sana tunatamani sana wazazi wahakikishe vipindi vingi wanavipitia, na iwepo ile pembe tatu ambayo inasimama kama ambavyo shule zetu za msingi, sekondari, lazima iwepo pembe tatu: mwalimu, mtoto na mzazi. Na kanisani inatakiwa iwepo Mungu, mtoto na mzazi. Sasa unakuta ile pembe tatu imepungua, unakuta kuna mtoto na mzazi, Mungu pale hajawekwa, au kuna Mungu na mtoto, hakuna mzazi pale. Kwa hiyo inatakiwa wazazi wahakikishe hiyo pembe tatu inafanya kazi katika maisha yao ya kila siku. Connection kati ya Mungu, mtoto na mzazi, mzazi, mtoto na Mungu, Mungu, mzazi na mtoto, ili tuweze kutengeneza kizazi kizuri ambacho baadaye tutajivunia. Kwa hiyo semina yetu hii nimeona hata kwa leo bado haitoshi ya watoto. Inatakiwa tuwe na semina nyingi zaidi. Na wazazi tunawaomba watakapoitwa kwenye semina yoyote ya wazazi kuelekezwa habari za watoto wao, basi waweze kutoka kwa wingi tuweze kujadili katika kuleta makuzi mazuri ya mtoto. Zaidi ya hayo sana, ninaomba pia wazazi wasimamie mistari mingi kama Methali 4:13, lakini Methali inaelekeza sana makuzi ya mtoto. Na nipende pia kushukuru wawezeshaji, wamepita maeneo mengi japo muda umetubana, lakini najua baada ya siku tutapata matokeo positive. Tunachokitaka sisi ni kuonekana kwamba tuna kanisa linakuwa ambalo litapokea huku juu na yenyewe litakuwa linaenda vizuri na mafundisho ya Mungu. Mungu awabariki sana.